Nataka nikuombee sasa, nataka nikuombee, nataka nikuombee sasa. Iko neema, iko rehema kwa ajili yako. Nataka nikuombee sasa. Unaweza ukaangalia ulipoanguka, ukatubu, urudi madhabahuni, urudi kanisani, nenda kwa watumishi wa Mungu uliowatukana, uliowaona hawafai. La sivyo hiyo ndoa haiwezi kudumu, la sivyo hiyo miradi haiwezi kukua, la sivyo hiyo huduma haitazidi kustawi. Unajua, ndio maana kuna mataifa mengine watumishi wa Mungu wameinuliwa sana kwa sababu ya unyenyekevu, lakini kwetu tuna matatizo makubwa sana ya kujisikia, kujivuna, kuishi maisha ya anasa. Huduma ina watu wachache tu, 100, watu 50, watu 200, kiburi kweli kweli. Hata ongea yako, tembea yako, mahubiri yako ni ya tofauti, sio kama ulivyokuwa unafundisha mwanzoni. Roho Mtakatifu uliyekuwa naye ameenda wapi? Unaongea kwa majivuni sana, kuhubiri kwako ni kwa tofauti sana, umekuwa na ulinzi, eskoti, vurugu nyingi, vurugu mno, vurugu nyingi sana. Haya makosa hayatakupeleka juu, yatakushusha, yatakushusha, yatakushusha. Na wakati mwingine Mungu amekuonjesha tu, Mungu alikuonjesha, amekupa huduma ya watu 100, watu 200, amekupa nafasi serikalini nzuri mahali fulani. Lengo ama kusudi la Mungu ni kukupeleka juu zaidi, lakini kwa sababu ya makosa mbalimbali kama niliyoyataja yanamfanya Mungu akuache pale pale. Hivi nikwambie kitu cha ajabu sana. Ni kweli watu wote tumeitwa kwa makusudi ya Mungu, hata wewe unalo kusudi la Mungu, lakini bila unyenyekevu, bila kuishi maisha matakatifu, hilo kusudi halitatimia, haliwezi kukamilika. Hayo maisha ya anasa, hayo maisha ya kuwadharau wengine, hayo maisha ya kuto kumheshimu Mungu, hayo maisha ya kuona wengine kama hawafai, hicho ambacho Mungu amekipanda ndani yako hakiwezi kustawi, hakiwezi kwenda juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasikia huzuni sana, kwa maana si kweli kwamba kwenye taifa hili Mungu hajainua watu. Mungu ameleta watu wakubwa, lakini kuna vitu vinasumbua, vitu vinasumbua. Haya ni baadhi ya makosa niliyokueleza, yapo mengi zaidi, na Mungu anatukumbusha wote kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, nina kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikia. Ninaomba rehema kwa ajili yake. Ninajua ulimleta duniani kwa ajili ya kusudi lake, lakini Mungu, kuna makosa mengi ameyafanya, na leo Roho Mtakatifu umenitumia kama chombo tu cha kumkumbusha. Na mimi sasa naomba rehema kwa ajili yake, ninaomba toba kwa ajili yake, ninaomba msamaha kwa ajili yake, ninaomba umrehemu tena. Geuza uso wako e Bwana, ukamtazame tena. Angalia ile ndoa yake, angalia ile miradi yake. Ninaomba ugeuze ule moyo ulioinuka, muondolee moyo wa jiwe, umpandie moyo wa nyama. Ile roho ya kiburi ipate kuondoka kwake sasa. Ninapoomba roho ya kiburi na kuachia katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu mjalie mtu huyu roho ya unyenyekevu kwenye huduma yake, kwenye ndoa yake, kwenye nafasi uliompa ya kiserikali, kwenye miradi, kwenye biashara zake. Ninaomba umjalie roho ya unyenyekevu, mpe neema, mpe neema yako yazidi kuinuka zaidi katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya msikilizaji huyu na mtazamaji huyu wa vipindi hivi. Ninaomba zidi kumbariki, bariki mashambani, umbariki mjini, bariki uzao wa tumbo lake, bariki watoto wake, aliye ndani ya nchi na aliye nje ya nchi. Bwana Yesu amegundua kwamba si kwa uweza wake wala si kwa nguvu zake, bali ni kwa neema yako. Mungu, mtu huyu alikuwa hajui kama wako watu wengi wenye sifa kuliko yeye, wako watu waliosoma kuliko yeye, lakini hawajapata nafasi aliyo nayo. Lakini baada ya kusikia maneno haya sasa amegundua kwamba hata nafasi uliyompa, hata elimu uliyompa, hata cheo ulichompa, hata biashara na utajiri uliompa ni kwa uweza wako.
Ninaomba umsamehe kwa ajili ya kiburi cha moyo wake ambacho kiliinuka, kile kiburi cha moyo wake ambacho kiliinuka, ninaomba e Bwana ukiondoe sasa. Mjalie roho ya unyenyekevu ya kuheshimu Bwana Yesu. Baada ya maombi haya atakumbuka hata nafasi aliyo nayo nje ya nchi, hata cheo alicho nacho, hata safari aliyo nayo, hata ile mikataba aliyosaini, hata nyumba aliyojenga, hata biashara aliyoanza, hata ndoa aliyo nayo, hata huduma aliyo nayo. Wako watu ambao walisimama na yeye mpaka amefika pale alipo. Mungu wangu, ninaomba umkumbushe haya makosa yote tuliyoyataja zaidi ya 15 yasitajwe kabisa kwenye huduma yake, yasitajwe kabisa kwenye elimu yake, yasitajwe kabisa kwenye kazi yake, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninakushukuru, ninambariki mtu huyu kuanzia sasa, yeye na uzao wake, katika jina la Yesu Kristo, amen. I love you.